Yes, uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza kitu kimoja muhimu kweli kweli katika ufanyaji wa kazi ya kufunga sola pamoja na betri zake. Sawa. Lakini leo nimewaleteni charger control hii hapa. Hii ni charger control ampere 80, sawa. Nimeitumia hii ampere 80 hapa kwa sababu paneli ambazo nimezifunga juu ni 395 mara 4. Sawa, maanake nimefunga paneli ya watts 395 ziko 4 kule juu. Sawa. Nitakuja kuwaonyesheni hizi panel. Okay? Hii ni charger control ambayo inachaji faster sana battery. Sawa. Kuna kesi nyingi sana ambazo wanakutana nazo watu wanalalamika kwamba betri zao hazichaji, yani mtu amefungiwa sola halafu kifika usiku saa 2 saa 3 umeme unakata. Sababu inayopelekea umeme kukata ni maana yake ni kwamba betri huwa hazijazwi, na sababu pekee inayopelekea betri kuto kujaa ni charger control za ajabu ambazo mnafunga. Sawa. Kwa mimi nakushauri popote ambako unaenda kufanya kazi, nunua charger control nzuri. Sawa, ukipata kama hii utakuwa umetisha sana. Inaitwa Sunova, hii ni hatari sana. Na watangazia biashara yao japokuwa hawajanilipa chochote. Okay. Hapa chini kuna sehemu mbili za kuweka panel. Sawa. Kuna hapa hii ya kwanza na ya pili. Hii ni panel ya kwanza, panel ya pili. Sawa. Kwa mfano unahitaji kuweka panel. Kwa mfano mimi hapa panel zangu waya uliotoka juu kwenye solar ni hizi hapa. Sawa. Kama ikitokea nimeweka paneli nyingine, maana yake nitakuja kuingiza tu hapa. Sawa. Moto utatoka hapa hapa katika betri tunaenda kuchaji. Sawa eh? Hilo la kwanza. Lakini kitu kingine ambacho nimetumia ni hii hapa. Hii ni isolator. Hii isolator niliwafundisheni hapo before, sina haja kurudia, lakini ni faida kwa wale wengine ambao mjapata darasa lililopita. Hii ni isolator ambayo inakata mawasiliano kutoka kwenye betri hizi ambazo nimeweka kuja hapa. Yaani manake nikizima hapa kwenye isolator, manake hii pia itazima. Sawa. Na nawakumbusheni tu kwamba mkitaka kufunga charger control, kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufanya ni kuingiza waya wa betri. Sawa. Alafu ndio uje kuingiza waya wa solar. Tumeelewana eh? Okay. Point yangu kubwa sana nataka nije niwafundisheni hapa. Hapa kama mnavyoona hapa, hizi ni betri zenye ukubwa wa kila betri moja ina N200. Hii ni N200, amsi 200, N200, amsi 200, N200, amsi 200 na hii pia N200, amsi 200. Sawa. Nimeweka panel nyingi kule juu kwa sababu betri zangu mimi nahitaji zijae. Sawa. Napofanya kazi hii nataka nifanye kazi ya uhakika ili betri zijae kweli kweli. Sawa. Lakini pia hapa nina hii inverter. Hii inverter yangu ni volti 24. Sawa, zingatia volti. Volti 24. Inverter hii ni watts 3000. Sawa. Huko ndani nawasha friji, nawasha microwave, nawasha feni, nawasha TV. Kiukweli vitu vikubwa vyote mimi kule ndani nafanya nini? Nawasha. Sawa. Kwa hiyo jinsi ya kuunga hizi betri ili uweze kupata volti ambazo zinaendana na hii hapa inverter yako, kwa sababu ikitokea umekosea kuunga betri zako hapa, sawa, maanake utapata volti zilizozidi inverter yako, maanake utapata volti zaidi ya 24. Na ikitokea umekosea, maanake ukiunga inverter yako, inverter itafanya nini? Itaungua. Kwa kitu cha kwanza unatakiwa ujue jinsi gani ambavyo utaweza kuunga hizi betri. Sawa? Jinsi gani ambavyo utaweza kuunga hizi betri. Kwa hivyo lazima uweze kujua volti ya inverter yako ni volti ngapi. Sawa? Kama ni volti 48 basi utaunga series. Kama betri ziko 4 utaunga series utapata volti 48. Lakini kama ni volti ziko 24, manake betri mbili utaunga parallel, betri mbili utaunga parallel, alafu baada ya kuunga parallel utaunga series. Sawa? Yaani betri mbili zitakuwa parallel, betri mbili nyingine zitakuwa parallel. Baada ya kumaliza kuunga hivyo, utachukua kipande cha waya Utaunga katika zile mbili za kwanza na mbili za pili, kati ya positive na negative. Hiyo ndio tunaita series. Baada ya hapo ukipima katika positive na negative ya mwisho na mwisho utapata volti, unaweza ukapata volti 25, sawa, sio mbaya. 24 ikija sio mbaya, lakini haitakiwi kuzidi ifike volti 30, kuizidi volti ya inverter, maanake inverter inapokea volti 24. Kwa hiyo ukizidisha tu moto inverter yako utaunguza. Sawa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba leo nimeamua kushare na nyinyi ili muweze kuelewa kwamba volti lazima uzingatie volti ya inverter. Kuna inverter nyingine zinakuwa na volti 12. Sawa. Ikiwa na volti 12 basi unatakiwa uunge parallel. Sawa. Uunge parallel utapata volti 12. Nategemea na inverter yako ina volti ngapi. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, leo nilikuwa nataka nishare na nyinyi jinsi ya kuunga betri parallel series. Kwa hiyo naenda kukuonyesha sasa. Hii hapa ndo inverter yetu ya watts 2000. Sawa. Kwa maana hiyo inverter kama nilivyokuambia mwanafunzi wangu, hii ni volti hii hapa unaiona hii ni volti 25, inasoma volti 25, sio mbaya. Sawa, haitakiwi kupata moto kutoka volti kubwa zaidi ya hapo. Ukifanya hivyo utaiunguza, utakuwa fundi mbaya. Sawa, betri zetu ndo hizi hapa kama unavyoziona. Mzigo huu hapa, na betri hii ya kwanza na hii ya pili nimeunga parallel. Kama unavyoona nyekundu hii hapa imetoka imekuja kwenye nyekundu ya hapa. Sawa, yani positive. Na negative hii hapa imetoka negative imekuja kwenye negative. Tayari nimemaliza. Hiki kipande ndo series yenyewe. Hii ni negative, hii ni positive. Positive hii ilienda kwenye betri hii huku na negative hii ilienda kwenye betri ya huku. Kwa kipande hichi ndo kimefanya tumeunga series. Kwa hiyo nimetoa negative hapa nikaunga kwenye positive. Hii ndo inaitwa series. Kwa hiyo mwanafunzi wangu hapa nimetengeneza volti 24. Sawa. Ningetaka nipate volti 48. Kwa mfano ningekuwa hapa na inverter ya KV5, namaanisha KV5 ni watts 5000. Ningeunga hivi hapa positive kama kawaida, hapa hapa, yani ningeunga series. Hii ingekuja hapa, hii ingekuja hapa, hii ingekuja hapa, alafu hii ingekuwa power na hii ya mwisho ingekuwa power. Hapo ukipima huku mwisho na huku mwisho utapata volti 48 ambazo inverter yetu ya KV5 ni volti 48 ndio inaenda kuwasha. Ukichukua inverter ya volti 48 ukachukua moto katika mfumo ambao tumeunga hapa, haitaweza kuwaka kwa sababu moto utakuwa mdogo, haiwezi kuwashwa. Kwa mwanafunzi wangu naenda kukuonyesha paneli jinsi nilivyoziweka kule juu za watts 395 kila moja ili uweze kuzielewa mwanafunzi wangu. Twenzetu. Okay, hizi ni paneli zetu. Paneli ziko nne. Hii ya kwanza, ile ya pili, ile ya tatu, ile kule ni ya nne. Sawa mwanafunzi wangu. Hivyo basi nataka nikwambie kila paneli hapa ina volti 24. Sawa. Paneli hii ina volti 24, zote zina volti 24. Sawa. Kwa hivyo kitu ambacho kinatakiwa kitoke kutoka hapa kwenda kule chini kwenye control charge alafu iende kwenye betri ni volti 24. Sawa. Kwa hivyo sasa hapa tuna volti 24 mara 4. Sawa. Kwa hiyo ukiunga series hizi, ukiunga series yani positive na negative, negative na positive, positive na negative, utapata volti 48. Sawa. No, volti 96 ambazo zitaenda wapi? Kule chini. Sawa. Kwa hivyo kitu cha kufanya ni kwamba unatakiwa uunge parallel zote. Yani manake nyekundu zote utaziunga pamoja, neutral zote utaziunga pamoja. Utachukua waya wako utaenda kule chini, hiyo itakuwa ni volti 24, manake umeunga parallel. Lakini ukiunga series itakuwa 24 mara 4, manake itakuwa 96. Sawa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo hizi ndio panel ambazo unavyoziona hivi, panel zetu nne ambazo zinaenda kuchaji zile betri zetu nne, na kila panel moja ina watts 395. Sawa. Kwa kuna moto mwingi sana unatoka hapa kuelekea kule. Ni mimi mwalimu wako Mtema, nikwambie tu naenda kukuonyesha tena sasa hivi changeover ambayo ilikuwa inaonyesha ina select upande wa solar na upande wa TANESCO. Sawa, nimefunga changeover pale chini. Ukitaka kutumia upande wa TANESCO utatumia, na pia ukitaka kutumia upande huu wa sola utatumia. Tuanze. Yes, hii ni changeover ambayo nimeikuta hapa katika hii nyumba ambayo nimekuja kuwekea sola, lakini mimi ndo nimewachorea. Manake hapa sasa hivi hii iko chini upande wa nini? Upande wa sola. Kwa hiyo ikija katikati manake itakuwa off, na ikija juu itakuwa ni nini? Ni TANESCO. Kwa hiyo sasa hivi hapa ndani wanatumia kila kitu upande huu hapa wa sola. Mwanafunzi wangu ni mimi mwalimu wako Mtema, nakwambia tu tukutane katika wakati mwingine. Thank you so much.